Sisi kama wananchi tulikuwa tunaumia sana, tunaona watu wanatutambia mbele ya nyumba zetu, tunaona watu wanatutisha kwamba wao wanajulikana na maserikali na maserikali na watu viongozi wa juu wanawajua. Tunasema Mheshimiwa Rais, asante sana kupitia mwakilishi wako Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Jerry Silaa.
Naitwa Dominic Mabula, ni mmoja wa wakazi wa flati zilizokuwa za Tanzania Karatasi, ni mmoja wa wamiliki na niko kwa leo hapa kutoa shukrani zetu. Tulipeleka malalamiko yetu serikalini, Wizara ya Ardhi, tulipeleka tarehe 24 mwezi wa 11 na tarehe 25 mwezi huo huo waziri wa ardhi alikuja kutekeleza majukumu, kuangalia malalamiko yetu na kutoa maelekezo kusimamisha ujenzi uliokuwa unafanyika mbele ya eneo letu la ujenzi wa car wash ambao ulikuwa unafanyika kwenye eneo la hifadhi ya barabara mbele ya uwanja ambao unamilikiwa na watu halali familia 12. Kwa niaba ya familia 12 za wakazi wa wamiliki na wakazi wa eneo hili, napenda kutoa shukrani zetu kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu kwa usikivu na utekelezaji ya malalamiko ya wananchi, kutatua kero za wananchi. Pia kipekee natoa shukrani zangu kwa waziri wa ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa kwa kulifanyia kazi na kutoa maelekezo baada ya kuona eneo hili ambalo ni la hifadhi, lina hifadhi ya barabara inahitajika kutumika kwa watu wengi. Alitoa elekezo kwamba katika kipindi cha siku 14 ujenzi huo umesimamishwa na kuondolewa development iliyokuwa imefanyika permanent structure. Na pia natoa shukrani kwa wizara, uongozi wa wizara kwa kulisimamia wafanyakazi wake na wahusika wote katika wizara ya ardhi kwa kufuatilia. Na pia natoa shukrani kwa manispaa kwa kuhakikisha kwamba agizo la waziri limetekelezwa katika muda wa siku zilizotolewa na waziri. Na ningependa kutoa nafasi hii pia kutoa elimu kwa umma kwamba sheria zifuatwe, maeneo ambayo ni public ya yenye maslahi mapana ya watu wote yasiwe yanavamiwa na watu wachache ambao wana nguvu za kiuchumi kwa kupindisha sheria kwa njia moja au nyingine. Hili eneo linamilikiwa kihalali na familia 12, wengi wao tukiwa wastaafu. Hili eneo linaitwa Mikocheni kwa Warioba, zilikuwa nyumba za karatasi, tuliuziwa katika ubinafsishaji, tuliuziwa na serikali. Kwa hiyo sisi ni wamiliki halali tunaotambulikana na mamlaka na ardhi. Kero tulikuwa tunaipata kutokana na huu ujenzi ulikuwa umefanyika usio halali, ulikuwa umefanyika mbele ya eneo letu, mbele ya barabara. Kwanza ni kukosa ile view ya barabara. Pili, tulikuwa tumepewa permit ya kujenga maduka kwa ajili ya kujikimu, tulikuwa tumepewa na manispaa, lakini huyu mwekezaji wa kujenga kawoshi alienda kuongea tena na manispaa ikasitishwa. Kwa hiyo tukawa tumezuiliwa ile kuendeleza makazi, kujenga maduka kwa ajili ya Kupata kipato cha kujikimu, na pia lengo letu lilikuwa huku mbele tuweke kama car park kwa ajili ya wateja wetu. Kwa hiyo ilikuwa ni kero kubwa ambayo ilikuwa imetuzuia kufanya maendelezo katika hili eneo.
Kwa majina naitwa Foibe Dominic Mabula, ni mkazi wa Mikocheni kwa Warioba hapa kwenye flati za karatasi. Kero yetu ya hapa, tulivamiwa hapa na watu walijenga katika eneo letu hili, walipewa na TARURA. Kwa masikitiko makubwa, sisi tulianza ujenzi hapa wa frame katika eneo letu, ghafla tukaja tukasimamishwa katika eneo letu, tukaambiwa tusijenge. Wakaja watu wengine wakajenga mbele ya nyumba yetu. Tukaenda kushtaki kwenye ofisi ya Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa tarehe 24. Tarehe 25 Mheshimiwa alikuja mahali hapa akatoa siku 14 za watu wa eneo hili kuondoka katika eneo letu hili. Tunamshukuru Mheshimiwa Jerry Silaa kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake anavyowaongoza viongozi wetu na kuwapa maagizo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa kwa kututetea sisi wananchi wa eneo hili, tukapata eneo letu, tukarudishiwa eneo letu hili ambalo liko mbele ya nyumba yetu, angalau sio la kwetu, lakini ni road service ambayo sisi wenyewe wakazi wa hapa tunalitamani nako tulitumie, lakini ikatokea kwamba wakapewa watu wengine. Kwa hiyo kero yetu zaidi ilikuwa kwa nini eneo letu wapewe watu wengine wakati na sisi wenyewe wamiliki wa nyumba hizi tunaweza tukafanya kitu kama hiki walichokuwa wamekifanya hawa, lakini wakapewa watu wengine. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Uongozi huu wa awamu ya sita tunaushukuru sana kupitia mwakilishi wake Mheshimiwa Jerry Silaa. Tunasema asante sana serikali. Tunawashukuru kwa kututetea wananchi wake na kujali wananchi wake. Sisi kama wananchi tulikuwa tunaumia sana, tunaona watu wanatutambia mbele ya nyumba zetu, tunaona watu wanatutisha kwamba wao wanajulikana na maserikali na maserikali na watu viongozi wa juu wanawajua. Ilikuwa inatuumiza sana. Leo hii tumeachiliwa ili eneo letu, hata tunapita kwa amani. Tulikuwa kama wageni, tulikuwa tunaonewa, hatuishi kwa amani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunaomba akaze buti kutetea wananchi wake. Tumeumizwa vya kutosha, tulikuwa tunapita kama wanyonge, kama sio eneo letu. Tunasema Mheshimiwa Rais, asante sana kupitia mwakilishi wako Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Jerry Silaa. Ni muda mfupi sana, lakini alivyotuonyesha vitendo, alivyotuonyesha, katuonyesha upendo wa dhati. Hataki wananchi waonewe, kwamba kwa sababu wengine wanajulikana juu wanafanya kwamba wao ndio wana nguvu zaidi. Mheshimiwa, tunasema asante sana, umejitoa mno. Ni muda mrefu tulihangaika, ulipoingia wewe tu sisi tumepata unafuu, tumepata amani, tumefarijika. Tunasema asante sana Mheshimiwa Waziri kupitia Rais aliyekuchagua wewe. Tunasema asante sana, hakufanya makosa. Umekuja kwa nguvu na kasi mpya ya kuweza kututetea wananchi. Tunasema asante sana. Wito kwa mamlaka wanaohusika waangalie kwanza wakazi wa pale wanaoishi pale. Tumelitunza hili eneo toka tumeuziwa, tumejenga maduka yetu, tukaonekana hatuna thamani. Waangalie hivyo, wasipendelee. Waangalie wale wakazi wa pale, wapewe priority ya kufanya kitu wanachokitaka kukifanya, sio wapewe watu wengine tu wa nje. Uonevu sio kitu kizuri kwa kweli, uonevu sio kitu kizuri. Lakini tunamshukuru rais wetu, anajali wananchi wake. Tunakushukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kupitia waziri wa ardhi. Tunasema asante. Huna upendeleo mama, unaangalia kitu kinachofaa. Asante sana mama.